Iko chini ya Selemani Mtungwe, moja kati ya makocha ambao wamekaa kwa muda mrefu kweli kweli, na thubutu kumwita ni kocha mwandamizi. Amekaa muda mrefu. Huyo ni kocha wa Simba Joseph Morris Omong. Kocha ambaye amepatia taaluma yake ya ukocha kule ughaibuni, raia kutokea kule katika mataifa ya Algeria.
Na mchezo katikati sasa huku Crowloit Wigenge nacho tena nawekewa Mau Ali Bofu. Mau rejesha nyuma kabisa Shaban Abdallah Kisiga yule anawekewa Shaibu Athman Nayopa. Haya, anapoteza stima lakini rejesha tena kwake Shaibu Athman Nayopa. Cheza mlinda mlango Abdallah Rashid Abdallah peke yake sasa. Malika Philip Ndeule anauacha ule mpira ili aweze kurusha. Mchezaji wa zamani huyo wa Azam FC Malika Philip Ndeule kwake Vincent Paul Di Angban, Method Wanjali, Malika Philip Ndeule cheza kwa akiwa na wai, anatolewa tarusha kuelekezwa lango la Ruvu Shooting Stars. Ameshaanziwa kule Method Wanjali, Malika Philip Ndeule, Ajib anawekewa tena Ndeule pembeni kabisa huku giza mpira akiwa anakataliwa.
Inaonekana muunganiko wa Method Mwanjale, Shiza Kichuya na Ndeule,
Haya, Kichuya anaambiwa tayari ulishajenga kibanda. Anaambiwa tayari umeshajenga kibanda na mwamuzi msaidizi nambari 1 Mashaka Mwandembwa ambaye naye anatoka kule mkoani Mbeya kama ilivyo kwa Ngole Mwangole. Shiza Ramadhan Kichuya ana goli moja tayari.
na kumekuwa kuna muunganiko mzuri kati yake na Malika Ndeule baada ya Ahmadi Juma kuumia na kwenda kwenye matibabu.
Cheza sasa kwa kujiamini kabisa na gonga kisigino Murwa Method Wanjali, Mkude Ndeule, Vincent Dipo cheza kwenda Method Wanjali, Malika Philip Ndeule, Paul Angban gongea na Simba. Method Wanjali anainua mpira moja mrefu kule, weka kwenye imaa yake Lord Mavugo. Cheza kule Mau Ali Bofu anachukua tena Mavugo, Mavugo anagongeana na Ajib. Haya, na White tena Mavugo, lakini wapi? Cheza kule sasa Mau Ali Bofu, Stima. Haya, Ibrahim Ajib ndani ya 18 anawekwa chini. Mwamuzi anasema umejiangusha, kadi ya njano mapema. Kadi ya njano mapema kwake Ibrahim Ajib Migomba.
Kwa namna alivyokuwa amejiangusha Ibrahim Ajibu, ilikuwa ni dhahiri shahiri kabisa akitaka kumdanganya mwamuzi Ngole Mwangole, kwa maana kwamba alikuwa na mpira na uwezo wa kukaa na mpira bado alikuwa nao, lakini alitaka kufanya ile janja toto. Aliona kabisa imeingia katika eneo la box, anaweza kujiangusha na huenda mwamuzi angekuwa upande wake, lakini Ngole alikwenda akafinya vizuri kabisa Ajibu, akaguswa kidogo tu akajiangusha katika eneo la hatari. Bado utaona kabisa kwamba alikuwa na uwezo wa kuendelea, na Ngole akamwambia hapana, bado huwezi kunidanganya namna hii.
Pata goli mapema. Vijana wa Ruvu Shooting wanatangulia. Wakati tunaendelea kuangalia picha za marejeo zile, Abdurrahman Musa Abdurrahman anaiandikia Ruvu Shooting Stars goli la mapema na wanakwenda kushangilia kwa staili ya kwao wenyewe kule,
Ilionekana wakati Simba walikwenda kufanya mashambulizi wakajisahau, akabakia Novat Lufunga peke yake, na hatimaye vijana wa timu ya Ruvu Shooting wanapata bao la mapema. Hii inaweza ikawachanganya Simba ambao tuliona muda mwingi kweli kweli wakiwa golini mwa timu ya Ruvu Shooting Stars. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Ulikuwa mpira wa kurushwa, kenda akasukumwa, Malika Ndeule alifanya madhambi.
kwenda kugangwa gangwa pale. Abdulhaman Musa Abdulhaman, mfungaji wa goli la Ruvu Shooting, goli ambalo limefungwa dakika ya 9 tu ya mchezo huu, kongwa kutoka Njombe.
Bendera chake kilikuwa juu. Kude Mohamed Hussein Mohamed ingiza ndani kule. Ibrahim Ajibu Migomba anarudisha mambo kuwa kama sahani na kawa, anasawazisha kunako dakika 2 ama 3 tangu kufungwa kwa goli lililowafanya Ruvu Shooting Stars kutangulia. Anamalizia kazi ambayo ilifanywa uzuri kabisa na Mohamed Hussein Mohamed.
Mohamed Hussein Shabalala alikuwa katika eneo sahihi na Ibrahim Ajibu Migomba alijitega katika eneo maridhawa kabisa na anaupiga mpira Mohamed Hussein. Ibrahim Ajibu anaugusa kidogo tu pale pale alipokaa goalkeeper. Hii inaonyesha kwamba ule uhalisia wa Ibrahim Ajibu alikuwa ndiye mfungaji wa Simba msimu uliomalizika, na bado atakuwa na mashabiki wa Simba hao wakishangilia wakiamini bado tuna nafasi ya kuendelea kuonyesha soka maridhawa. Utakumbuka Ibrahim Ajibu sasa amekuwa na ushindani mkubwa na Frederick Blagnon, mchezaji yule ambaye alifunga bao moja wakati wakicheza na Ndanda.
Novat Lufunga peke yake anaangalia pete wapi, chini ya ulinzi mkali kabisa wa Saidi Dilunga. Haya, anapoteza, anaondoa Sir Jonas Gerald Mkude. Gongo wa kichwa kule na Shaibu Athman Nayopa. Saidi Hamisi Ndemla, Mwinyi Kazimoto, Rod Mavugo, Saidi Ndemla. Kazimoto aweka ndani huku, anakimbia Shiza Ramadhan Kichuya. Shiza anaambiwa tayari mpira ulishakuwa nje kama sahani na kawa. Na hili ndilo goli la kwake Ibrahim Ajib Migomba. Uliwekwa mpira na Mohamed Hussein Mohamed, akapasia kidogo tu na kupishana nao Abdullah Rashid Abdullah, mlinda mlango wa timu ya Ruvu Shooting Stars, na kuifanya Simba kusawazisha. Na ndio ilikuwa goli la mapema la kwake Abdurrahman Musa Abdulrahman.
Ludwig Mavugo alikuwa katika eneo sahihi, hakuwa na ajizi, anaukwamisha mpira wavuni unakwenda kutingisha nyavu za mafane hawa wa JKT ama Ruvu Shooting Stars. Moja kati ya bao maridadi kweli kweli. Hii ndio inaonyesha kwamba Simba walikuwa wanamuinda takriban misimu mitatu, lakini Vital O wakasema bado hamjakuwa na ushawishi. Hao ndio Simba bwana, mashabiki wakisema sasa tunaanza kuangaza dimba la uwanja wa Uhuru Dar es Salaam Tanzania. Hiki ndicho ambacho alitakiwa kufanya Laudit Mavugo muda mwingi kweli kweli.